Habari ndugu jamaa na rafiki mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali. Lakini pia nakukumbusha kama unahitaji au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kike, hakikisha unapata Daima Clinic ambayo itaweza kukusaidia kuepukana na hilo tatizo ambalo utakuwa nalo kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ama upungufu wa nguvu za kike. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 ili uweze kupata dawa ya Daima Clinic ambayo itaweza kukusaidia kama una upungufu wa nguvu za kiume au kama una upungufu wa nguvu za kike. Leo nimeweza kusogezea staili tatu ambazo hautakiwi kumpa mwanaume kwa maana atakutomba zaidi au atakutomba sana. Kwa hiyo kuna staili ambazo hutakiwi kumpa mwanaume kwa sababu unapompa mwanaume basi itakuwa njia mojawapo ambayo mwanaume atakutomba zaidi na mwisho wa siku utapata maumivu au hatakutomba kiasi kwamba wewe mwanamke utapata mchubuko. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha na hizi staili ambazo nitaweza kukutajia kwa sababu ni staili ambazo zitakufanya uweze kupata maumivu wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa, na pia itakufanya mwanaume aweze kupata raha zaidi ili hali wewe unapata msuguo zaidi. Staili ya kwanza ni chuma mboga. Staili ya chuma mboga ni staili mojawapo ambayo mwanaume anapokuwa anaingiza uume, hali hiyo inampelekea mwanaume kuweza kupata raha zaidi, na pia kama mwanaume ana uume mkubwa, hali hiyo itakufanya mwanamke kuweza kupata maumivu zaidi. Kwa hiyo hakikisha hii staili unapotaka kuifanya, ifanye wakati unajua uume mwanaume au uume wa mumeo unaweza kuhimili. Kama huwezi kuhimili, basi jiepushe kumpa hii staili kwa sababu itakufanya uweze mwanamke uweze kupata maumivu zaidi. Kwa hiyo hakikisha hii staili ya mbuzi nani chuma mboga yaani uifanye pale unapoona uume wa mwanaume ni mkubwa, kama unafahamu uume wa mumeo kama unakuwa unakupa tabu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ya pili ambayo inaweza kukufanya uweze kupata maumivu zaidi ni staili ya kijiko style. Staili ya kijiko style ni staili mojawapo ambayo itaweza kufanya wewe mwanamke uweze kupata maumivu pale unapompa mwanaume aweze kushiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa, hakikisha unapotaka kumpa hiyo mwanaume katika hiyo staili yako ya umamboga, hii staili itakufanya wewe mwanamke uweze kupata maumivu kwa sababu uume wa mwanaume utakuwa unagusa kabisa katika shina la kizazi. Kwa hiyo hali hiyo itakufanya uweze kupata maumivu zaidi. Kwa hiyo jiepushe sana kuweza kufanya hii staili kwa sababu itakufanya uweze kupata maumivu zaidi. Na pia staili nyingine ambayo itaweza kukufanya uweze kupata maumivu zaidi ni staili ya kifo cha mende. Staili ya kifo cha mende ni staili mojawapo kila mmoja anaipenda, lakini ni staili mojawapo ambayo inaweza kufanya wewe mwanamke uweze kupata maumivu wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na pia ni staili mojawapo ambayo mwanaume anapokuwa anaingiza uume atalazimisha uume wote uweze kuingia. Kwa hiyo hakikisha hakikisha hii staili unajiepusha kuweza kumpa mwanaume kama mwanaume wako au mumeo ana staili ambayo au ana uume mkubwa ambao unaweza kukufanya uweze kupata maumivu. Kwa hiyo jiepushe kuweza kufanya hili tendo la ndoa ili hali unaweza unafahamu kabisa uume mumeo au hizi staili ambazo unaweza kuzifanya, au ziepushe hizi staili kuzifanya kwa sababu kama mumeo ana uume mkubwa, kwa sababu kama mwanaume ana uume mkubwa basi hali hiyo itaweza kupelekea uweze kupata maumivu zaidi. Pia kama unaweza kutazama au kama unahitaji kuweza kutazama hizo video za staili, basi hakikisha unatumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 ili uweze kujipatia hizo staili ambazo.